ITV. Wasomaji wenu usiku huu ni mimi Abdallah Mwaipaya, nitakawaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Habari za biashara zitokana na Zainab Chondo, na katika meza yetu ya michezo usiku huu tunaye Maulid Kitenge. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete ametangaza baraza la mawaziri lenye watu 50 wakiwemo mawaziri 29 na manaibu waziri 21, kati yao wanawake ni 12, 8 mawaziri na 4 manaibu waziri, huku kukiwa na mabadiliko kidogo ya muundo wa serikali yake. Tupate taarifa zaidi.
Akitangaza baraza hilo Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais ameeleza mabadiliko katika muundo wa baadhi ya wizara.
Kwanza tumetazama muundo wa serikali na hakuna mabadiliko makubwa, kwamba tumeridhika na tulivyounda serikali mwaka 2008, nadhani wizara zile zimetosha, isipokuwa tumefanya mabadiliko madogo tu. Idara ya umwagiliaji tumerudisha tena kilimo. Pale mwanzoni tulileta kwenye wizara ya maji, ile wizara ya maji kwa sababu ya ili uweze kuwa na mradi wa umwagiliaji lazima upate kibali cha matumizi ya maji kutoka wizara ya maji. Kwa nadhani kwamba ukiunganisha pamoja itakuwa ni rahisi kwa kazi hiyo, na imefanyika hivyo, lakini likajitokeza swala kubwa kwa watu wa kilimo kwamba wanapopanga mipango ya kilimo fakta yao kubwa ni kilimo cha umwagiliaji. Sasa ikiwa huna hakika na mipango ya umwagiliaji, mipango ya kilimo inakuwa migumu. Kwa hiyo tumeona tuirejeshe kule, turahisishe hiyo upangiliaji. Lakini pia sababu yetu ya pili ni kwamba mtaona hata tukizungumzia katika miaka mitano hii maeneo ambayo hatukufanya kama vile tulivyotarajia kwenye malengo yetu ni upande wa huduma ya maji. Huduma ya maji hatukufikia malengo. Tulitegemea tungefika 65% vijijini, tumefikia asilimia karibu na 60. Tulitegemea tungefika 90% mijini, tumefika 84%. Na tatizo la maji safi na salama ni tatizo kubwa sana kwa watu, na Watanzania leo hii ungewaambia wapange mahitaji yao kwa vipaumbele, la kwanza lingekuwa ni la maji.
Ofisi ya Rais ina mawaziri watatu, ambapo Mathias Chikawe ameteuliwa kuongoza utawala bora na Hawa Ghasia utumishi, huku mahusiano na uratibu akipewa Stephen Wasira. Ofisi ya makamu wa rais imebaki na Wizara ya Muungano akiongoza Samia Suluhu na mazingira akiongozwa Dr. Teresia Luoga. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge ameteuliwa William Lukuvi, huku Mary Nagu akiteuliwa kuongoza Wizara ya Uwekezaji na Uwezeshaji, ambapo George Mkuchika ataongoza Wizara ya TAMISEMI akisaidiwa na Aggrey Mwanri na Kasimu Majaliwa upande wa elimu. Wizara ya Fedha amebaki Waziri Mustafa Mkulo akisaidiwa na Gregory Teu na Pereira Ame Silima, ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ataongoza Shamsi Vuai Nahodha akisaidiwa na Balozi Hamisi Kagasheki. Wizara ya Katiba na Sheria waziri ni Selina Kombani, wakati Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa amebaki Waziri Bernard Membe akisaidiwa na Mahadhi Juma Mahadhi, huku Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa akibaki Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi inaongozwa na Dr. Mathayo David akisaidiwa na Benedicto Ole Nagoro, ambapo Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia ameteuliwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa akisaidiwa na Charles Kitwanga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi anaongoza Profesa Anna Tibaijuka akisaidiwa na Goodluck Ole Medeye, wakati Maliasili na Utalii Waziri Ezekiel Maige, huku Wizara ya Nishati na Madini wakibaki Waziri William Ngeleja na naibu wake Adam Malima. Rais ameanzisha Wizara ya Ujenzi ikitenganishwa na uchukuzi.
Mabadiliko mengine makubwa tulifanya ni kwenye serikali ni kuigawa wizara ya miundombinu kubwa mno. Wakati kubana maana kelele za serikali kubwa mno, tukawa Tukaziunganisha tukaita Wizara ya Miundombinu, lakini kila mtu pale yuko hoi, waziri yuko hoi, katibu mkuu yuko hoi, na mambo yanakuwa magumu kwenda. Kwa hiyo tumegawa hii kwenye wizara mbili. Wizara moja ya ujenzi itashughulika na barabara na viwanja vya ndege. Wizara nyingine ya uchukuzi itashughulika na reli, bandari, usafiri wa majini. Wizara moja, waziri wa ujenzi John Pombe Magufuli, naibu waziri Harrison Mwakyembe, waziri wa uchukuzi Omari Nundu, naibu waziri Athmani Mfutakamba. Wizara ya viwanda na biashara, waziri Dr. Cyril Chami, naibu waziri Lazaro Nyalandu. Wizara ya elimu na mafunzo ya ufundi Dr. Shukuru Kawambwa, naibu waziri Filipo Mulugo. Wizara ya afya na ustawi wa jamii Dr. Haji Hussein Mpanda, naibu waziri Dr. Lucy Nkia. Wizara ya kazi Wizara ya kazi na ajira Gaudensia Kabaka, naibu waziri Makongoro Mahanga. Wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Sofia Simba waziri, naibu waziri Ummy Ali Mwalimu.
Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inaongozwa na Emmanuel Nchimbi akisaidiwa na Dr. Fenella Mukangara, ambapo Samuel Sitta ameteuliwa kuongoza Wizara ya Afrika Mashariki akisaidiwa na Dr. Abdalla Juma Abdalla. Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika itaongozwa na Profesa Jumanne Maghembe akisaidiwa na Christopher Chiza, wakati Wizara ya Maji imebaki kwa Profesa Mark Mwandosya akisaidiwa na Gerson Lwenge. Mawaziri wateule hao wataapishwa siku ya Jumatano saa 5 asubuhi, ingawa wateule wametakiwa kuwasili Ikulu saa 3 asubuhi kwa maandalizi.
Wakazi mbalimbali wa jiji la Arusha wamelipokea kwa matumaini makubwa baraza la mawaziri lililotangazwa na Rais Jakaya Kikwete, huku uteuzi wa mawaziri Dr. John Magufuli, Mheshimiwa Samuel Sitta na Dr. Harrison Mwakyembe na Profesa Anna Tibaijuka ukiwagusa wengi. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anakuja na ripoti kamili.
Mbali na kujitokeza kwa sura hizo nne, lakini wakazi wengi wa jiji la Arusha wamepongeza hatua ya Rais Kikwete kuweka manaibu waziri katika wizara muhimu 19 kati ya wizara zote 26 na kueleza hatua hiyo ni ya kimkakati katika kuhakikisha malengo yake 13 yanatekelezwa.
Kwanza swala la rais kumrudisha Magufuli katika ile nafasi yake kwa kweli limenifurahisha sana, kwa sababu ile nafasi kwa kweli Magufuli alikuwa anaiwezea sana, yaani hilo mimi limenifurahisha sana. Na kitu kingine ambacho kimenifurahisha katika mawaziri Samuel Sitta, yaani pale rais ametuchagua mtu ambaye kwa kweli amefikisha mahali ambapo wenyewe tunataka.
Hata katika awamu iliyopita Magufuli alifanya kazi yake kwa uaminifu zaidi na bila kuangalia kwamba labda hapa ni wapi, popote alikuwa anaingia.
Kwa kweli ameteuliwa. Hii mambo ya East Africa nadhani kwa sababu alishakuwa spika wa bunge, nadhani hamna kitakachoharibika. Kwa hiyo mambo atakuwa mazuri kabisa. Magufuli kwa kweli ni mchapakazi hodari na natumaini kwamba atafanya kazi kwa sababu alishakuwa waziri wa ujenzi.
Kwa upande wao, Weinde Shiza na Ramadhani Mvungi wamewatahadharisha mawaziri kwa kuwataka wafanye kazi kwa bidii ili yasije yakawapata yaliyotokea katika uchaguzi wa safari hii ambapo mawaziri wengi waliangushwa.
Angalia majina hivi amepitia hivi hajapitia, lakini kwa ujumla sisi tunachotaka kuambia mawaziri ambao wamechaguliwa sasa hivi wafanye kazi kama wananchi wanavyotegemea, maana mwishoni wasipofanya kazi sasa hivi matokeo yake katika kipindi cha kupiga kura tena ndo wananchi watafanya hukumu. Maana sasa hivi wananchi wamefikia hatua kufanya hukumu wakati wa kupiga kura.
Kidogo tunashindwa kuelewa kwa Hata kama kuna baadhi ya maeneo labda mtu anaweza akawa hana uwezo, lakini kwa sababu tu simply because hakuna mtu mwingine wa kukava nafasi yake katika mkoa fulani. Yaani kwa mfano mkoa fulani una mtu una watu wa upinzani, kwa hivyo mtu ambaye yuko pale lazima, kwa sababu ni wa Chama cha Mapinduzi, lazima tu apewe uwaziri kwa ajili ya kubalance hesabu za mkoa pale. Kwa hiyo hili mimi naona sio sahihi sana.
Mimi ni Novatus Makunga wa ITV.
Serikali imeagiza maafisa